Mazoezini hivi sasa programu yake ni ya kutafuta ushindi. Mazoezi ambayo tuliyafanya pale Libya ilikuwa ni ya kutafuta ushindi na kutafuta sare, lakini mazoezi ambayo tunayafanya hapa Dar es Salaam hivi sasa ni mazoezi ambayo 100% ni ya kutafuta ushindi, kwa sababu ushindi ndio kitu pekee ambacho kitatuvusha kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo eneo hilo mwalimu anaendelea vizuri na programu yake, na cha kumshukuru Mungu ni kwamba hatuna mchezaji yeyote ambaye ni majeruhi. Tunaendelea kumkosa Ayubu Lakred ambayo yeye kesi yake ni ndefu kidogo, kurejea kwake pengine mpaka Januari huko.
Naam.
Kwa sasa bado anaendelea na matibabu. Eneo la pili ni eneo la kiutawala ambapo hapa ni kushughulikia kuwapokea wageni wetu, ambapo tayari wageni wetu wameshawasili kwa maana Ahli Tripoli, na kila kitu kwa upande wao kimekwenda sawa sawa. Wamefika hotelini na jana wameanza programu ya mazoezi na wenyewe wameongeza zaidi mapokezi yao, kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini waamuzi wanaanza kuwasili hii leo pamoja na match commissioner. Waamuzi kutoka Guinea wanawasili leo mchana na wenyewe kila kitu kwa upande wao kinakwenda sawa. Kwa hiyo kwenye upande wa kiutawala na wenyewe kila kitu kiko sawa sawa. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki ambalo bado tunaendelea kuwauzia tiketi na kuwahamasisha na kuwahimiza mashabiki wa Simba. Kwanza tunawaeleza umuhimu wa mchezo huu. Kuna watu ambao wanaamini mechi imeshaisha kwa sababu tu Simba anacheza nyumbani. Ukweli ni kwamba mechi haiishi kwa sababu tu Simba anacheza nyumbani. Na tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, sio kwa sababu uwanja upo, ni kwa sababu mashabiki wanakuja uwanjani na wanahanikiza na kumaanisha kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hili ni eneo nyeti sana na ni eneo ambalo tumeliwekezea nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja wengi uwanjani. Imani yetu inatuambia kama tutakuja wengi uwanjani mashabiki, basi Ahli Tripoli tunamwangamiza mapema kabisa.
Okay, baada ya game ile kwenda suluhu kule Tripoli, eneo la utawala, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, matokeo yale mliyachukuliaje, kwa ukubwa gani?
Matokeo yale ni mazuri sana kwa upande wetu.
No.
Unajua mazuri kwa namna mbili. Kwanza tukirudi nyuma kidogo, mpira wa Afrika sasa hivi kidogo ndio Simba tumejaribu kuondoa hiyo concept ya kwamba ugenini unaweza hata ukapata ushindi.
No.
Kwa hiyo ukimwona mwana Simba hii leo pengine analalamika kwa sare tuliyoipata Ahli Tripoli, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu tushamzoesha. Tulikwenda Zambia tukamfunga Power Dynamo, tulikwenda Malawi tukamfunga nani yule, tulimfunga Nyasa Big Bullets, yes, tukaenda Angola tukamfunga mtu
Nyasa.
De Agosto.
De Agosto Primio. Kwa hiyo watu pengine wameshaanza yes, Plateau safi.
Plateau United pia Nigeria.
Kwa hiyo watu pengine wameshaanza kuzoea kwamba tunatakiwa kushinda ugenini. Lakini
Lakini nafikiri pia mshinda na Mbabane away.
namba bana Swallows, yes.
No.
Kwa hiyo watu wameanza kuona kwamba kumbe tunatakiwa kushinda ugenini. Lakini kiuhalisia kwa mpira wa Afrika silaha kubwa mtu huwa anaimalizia nyumbani kwake. Hata huyu Al Ahly achilia mbali kamfunga Gor Mahia, lakini anapokwenda ugenini Ahly anatafuta zake sare, ama ukimfunga moja tu, alafu ukirudi nyumbani kwake ndo anakufanyia ubaya ubwela kamili. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kupata sare Tripoli ni jambo la kujipongeza mno. Kwanza kwa ubora wa mpinzani ambaye tunacheza naye Ahli Tripoli. Ukiangalia aina ya usajili ambao ameufanya ni ishara kwamba kuna kitu anataka kuachieve kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Amekuwa bingwa mara tatu mfululizo nyumbani kwao. Mwaka jana amepoteza ubingwa. Kwa hiyo amefanya usajili mkubwa ili kumwezesha kurejesha huo ubingwa la kwanza, lakini la pili kumwezesha kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ndio maana anaweza kusajili mchezaji kwa bilioni 3, bilioni 4 mchezaji mmoja. Hiyo peke yake ni ishara kwamba hii timu ilikuwa imejipanga pakubwa. Katika hiyo timu ambayo imejipanga, Simba anakwenda kuchukua sare pale Ahli International Stadium. Lakini unatoka hapo unakuja kuangalia mazingira ya mechi yenyewe, namna ambavyo yalikuwa tense, namna ambavyo mazingira yalikuwa magumu, hayakuwa rafiki hata kidogo.
Mchezaji akienda kupiga kona kwenye kibendera anarushiwa chupa. Kipa akidaka huku Spiderman Kamara anarushiwa chupa. Yaani hakukuwa na mazingira rafiki hata kidogo. Mechi nataka kuanza, kiongozi anapita katikati ya uwanja na wala habugudhiwi na wala hana wasiwasi. Yaani kukuondoa ile mchezoni. Katika mazingira kama hayo, Simba Sports Club tukafanikiwa kuondoka na sare ya bila kufungana. Tafsiri yake ni kwamba tumefanikiwa pakubwa na sisi tunajivunia ile sare ambayo tumeipata. Na ukitaka kuona kwa nini tunajivunia, mtazame namna ambavyo Ahli Tripoli alichanganyikiwa baada ya kupata ile sare. Vurugu ambazo walifanya mashabiki wao zina taswira mbili.
Yeah.
Kwanza ni frustration kwamba imewezekanaje mmeshindwa kupata ugenini. Kwa hiyo wanawafanyia vurugu wachezaji wao. Vurugu ya pili wanatufanyia sisi kwamba nyinyi mmetuharibia uhondo wa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo Simba Sports Club sare tulioipata pale ni sare yenye manufaa makubwa mno kwa upande wetu.
Vurugu zile nyie mmezichukuliaje kuelekea mechi yenu ya Jumapili?
Ya kwanza tumeshatoa report CAF, yes, kuelezea matukio yote ambayo yametokea pale uwanjani, na uzuri ni kwamba mechi ilikuwa live, kwa hiyo hata CAF wenyewe wameona, lakini vurugu zile hatukufanyiwa peke yetu.
Okay.
Vurugu walifanyiwa hata waamuzi, tena kipindi cha yani ile second half, wakati naelekea second half, wakati wanakwenda dressing room, waamuzi walifanyiwa vurugu pale. Kwa hiyo hata wao vile vile katika ripoti yao naamini lazima watakuwa wameorodhesha yale matukio. Sanjari na match commissioner lazima atakuwa ameorodhesha hayo matukio. Sasa sisi wenyewe ambao tumefanyiwa vurugu hatuwezi kuacha hili likae kimya. Kwa nini tunaandika ripoti?
Yeah.
Sio kwa misingi ya kulalamika, ni kutoa ripoti ili CAF wawachukulie hatua wale wa Libya, wale mashabiki wa ile timu, ili wale mashabiki waachane na tabia za kishamba, ili mpira wa Afrika uweze kutazamika katika level nyingine.
Yeah.
Kwa sababu kile ambacho wamekifanya wao hakiwatukanishi tu wao peke yao, wanatukanisha mpira wa Afrika kwa ujumla. Mtu wa Europe akiangalia, Afrika bado kabisa, yani mpaka leo.
Watu wanarushiana vyupa tena uwanjani bwana.
Yani mpaka leo bado anafanya hivi, sijui umenielewa. Kwa hiyo inatutukanisha Waafrika wote.
Okay.
Sasa na sisi kama baba wa mpira wa Afrika tukishika nafasi ya 7 tunao wajibu wa kukemea. Sasa hatuwezi sisi kuwakemea wale direct. Unapitia katika mamlaka husika, mamlaka husika ziwakemee wale ili kusafisha mpira wa.
Jiliwa kwa maana timu yenu ya Simba, matumaini, wachambuzi pamoja na wadau wa soka walikuwa na mtazamo tofauti kwamba timu bado inatakiwa kufanya mazoezi ya kutosha, timu bado haijajiunga vizuri sana. Mwalimu, baada ya mechi ya kwanza, nyinyi viongozi mkizungumza naye, mwalimu anasema kitu gani na anaona nafasi ya kwenda kwenye makundi ama na yeye anaomba zaidi apewe muda wa kuitengeneza Simba nzuri zaidi ya hii tuliyoiona kule Tripoli?
Nafasi ya Mwalimu Fadlu kuitengeneza Simba nzuri ataipata kwa kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Hatoweza kuitengeneza Simba nzuri akiwa nje ya hatua ya makundi. Aina wachezaji tuliokuwa nao wanahitaji muda wa kucheza tu, hamna kingine, wanahitaji muda wa kucheza, na wakipata muda wa kucheza wa kutosha ndipo ubora wao utaongezeka. Na muda wa kucheza unaopata wapi? Ni kwenye mechi 6 za hatua ya makundi. Unapata mechi 3 za ugenini, unapata mechi 3 za nyumbani. Ukipata mechi hizo, yani baada ya mechi 6 hizo kukamilika, kiwango cha Ahoua kitaongezeka maradufu. Kiwango cha Abdulrazak Hamza kitaongezeka maradufu. Kiwango cha Balua, kiwango cha Mutale, kiwango cha Ateba kitaongezeka maradufu, kwa sababu anakuwa amepata muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa apambane kadri anavyoweza kuipeleka timu hatua ya makundi ili akapate muda wa kucheza mechi ngumu za kimashindano. Kinyume na hapo, ukitolewa hautapata huo muda wa kucheza.
Lakini sio tu kukosa muda wa kucheza, unakosa na nafasi ya kuwapa wachezaji wako experience na exposure. Maana yake msimu unaokuja utakuwa ni msimu tena mwingine wa kutafuta experience na exposure. Kwa hiyo ili utengeneze timu lazima upate muda wa kucheza. Haijalishi utafanya nini kwenye hatua ya makundi, lakini lazima upate muda wa kucheza. Unakumbuka wakati Simba tunakwenda Cairo tunapasuka bao 5. Tunakwenda Kongo tunapasuka bao 5. Kote kule tulikuwa tunapita kutafuta experience. Baada ya kuipata hiyo experience ndio ikaja kutusaidia na hatimaye tukafanya vizuri baadaye barani Afrika. Kwa lazima hawa vijana wetu tuliokuwa nao, wakina Chasambi, wakina Karabaka, wakina Balua, wakina Hamza, lazima tuwapeleke kwenye michuano kwenye hatua ya makundi. Litakayotokea litokee, lakini litakuwa na faida chanya sana kwenye maendeleo ya kikosi chetu. Ukikaa ukasubiri tu kucheza ligi ya ndani, ukasubiri kucheza kombe la Mapinduzi, hautapata ile ladha halisi ya kiushindani. Kwa mfano, tumecheza pale Tripoli, yale mazingira jinsi yalivyokuwa magumu, namna ambavyo unazomewa. Kuna wakati mpaka Valentino Mashaka Mashaka alichanganyikiwa, yuko peke yake akapiga mpira nje,
Niliona.
kwa sababu unajua wale wanachokifanya, ukiwa unawashambulia wanaanza kukuzomea.
Ndio.
Sasa kama huna experience unapagawa kaka. Ndicho ambacho kilimkuta Valentino.